Yanga wana kitu cha kujifunza kwa Simba eh?
Kabisa.
Hususan katika masuala mazima ya hamasa za mashabiki.
Yeah.
Kivipi yani? How?
Kuna kiongozi mmoja wa Yanga siku moja alikuwa anahojiwa, sitaki kumtaja jina. Alikuwa anaulizwa akawa anasema yani wao hamna kitu chochote ambacho wanaweza kujifunza kutoka kwa Simba.
Kwa Simba.
Maybe labda alikuwa anazungumza vile kwenye media ili
Si anaidefend taasisi yake pia?
lakini deep, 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 deep down kuna vitu ambavyo utajifunza kwa mwenzako, si ndivyo?
Sahihi. Kama mwenzako anafanya vizuri lazima ujifunze kutoka kwake.
Yeah, tuseme kwa mfano hata kwenye hizi transformation. Yanga alianza kujifunza transformation. No, Simba alianza kujifunza transformation kutoka kwa Yanga. Yanga alianza transformation miaka ya 90 huko. Umeelewa? Lakini hakufanikiwa. Simba akaja 2015 akaingia. Yanga naye amekuja 2000 na ngapi? 2018 huko amepita.
Kwa hiyo kwenye issue ya mashabiki pia Yanga kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Simba.
Umeelewa? Of course lazima, kwa sababu hata kama achana ule shabiki maandazi au shabiki oya oya tu. Ukikaa hivi ukiangalia siku tatu kabla ya mechi sold out, lazima roho ikuume. Yaani hawa wanafanikiwa vipi?
Sahihi. Sasa mimi tutokee hapo dai uniambie Simba kwa nini yani Simba wanatumia njia gani kufanikiwa zaidi? Kwa sababu kwenye issue ya mashabiki kiuhalisia, mimi mwenyewe siwezi nikapingana na hichi ambacho tunakizungumza. Simba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na
Lakini tunaona Yanga wanaanza kujikokota kuja huko. Sasa wanapoanza kuingiza mashabiki bure na nini, wanarudi tena nyuma, hawawezi kufikia kule Simba ambapo wamefika. Unahisi kitu gani ambacho kimewasaidia Simba kufanikiwa hususan katika hamasa za mashabiki, na tunaona kwenye baadhi ya game zao wanajaa pia?
nadhani utamaduni tu wa mashabiki wa Simba, na labda mimi niko tangia nikiwa mdogo.
Lakini ndio utamaduni pia unatengenezwa, si ndio?
Mimi tangia nikiwa mdogo nashuhudia mara nyingi Simba ni watu ambao wanapenda kwenda uwanjani zaidi kuliko mashabiki wa Yanga.
Si ndio?
Nimeshashuhudia baadhi ya hizi mechi labda dabi, umeelewa? Unakuta kwa asilimia kubwa
Sasa nini uongozi wa timu imewajengea mashabiki zake mpaka inakuwa hivi?
nadhani mashabiki wa Yanga ni no, yani mashabiki wa Simba ni kama tayari wameshatengeneza huo utamaduni wa kwenda kuiangalia timu yao uwanjani, sio hivyo?
Twende kwa mashabiki wa Simba. Tunazungumzia mashabiki wa Simba.
Mashabiki kwa kulipa viingilio, umeelewa?
Kwa kulipa viingilio.
Lakini mashabiki wa Yanga nadhani ni kitu ambacho wao wenyewe kama hawapendelei kwenda uwanjani kwa sababu.
Sawa.